Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwanza mimi nitoe shukurani kwanza kwa wote ambao mmehudhuria, wale wajumbe wa mkutano huu, lakini pia wageni waalikwa wengine na wadhamini wetu kwa kuhudhuria kwenye mkutano huu. Tumeona huu ukumbi ulivyokuwa mkubwa, lakini na maandalizi makubwa ambayo yamefanyika. Maana nilikuja jana hapa usiku kwenye saa 2, kulikuwa na graduation wanaendelea na watoto fulani hapa, walikuwa na graduation chuo kimoja hapa. Sasa tulikuwa ndo wanamaliza sherehe, nikasema hapa hatuwezi kuwahi hii shughuli yetu ya kesho asubuhi, si watu wamekesha hapa. Kwa kuja kukuta hivi umebadilika sana. Sasa pamoja na vurugu hizi zote, alafu kama wajumbe wasingefika au waliko wasingefika, ingekuwa mtihani kwetu. Kwa hiyo niseme tunawashukuruni wote sana mno mliofika kwenye mkutano huu leo. Lakini kipekee sana na kushukuru sana mgeni rasmi. Mimi nilikuwa nimeingia shaka, atawahi kweli? Niliona message moja kwenye magrupu yetu jana, grupu moja wanauliza, wanasema huu ndio mkutano wa kwanza toka tuanze mpaka saa hizi hatujajua mgeni rasmi. Kwa sababu tulikuwa na mijadala mingi jana, baada ya kuonekana nafasi ya waziri imebana, amepewa maagizo ghafla na Mheshimiwa Rais ya kwenda kuwatekeleza. Na mwenzie ambaye alikuwa naye katibu mkuu naye kapangiwa majukumu mengine pia. Sasa tukawa na majukumu baadaye kwenye saa 9 kunijulisha sasa atakuja Mheshimiwa Naibu Waziri. Tumeshaelewana naye, lakini yuko Dodoma, atakuja na ndege asubuhi. Sasa hili mimi ikawa siwezi kutangaza. Tumekaa kikao cha bodi jana, tumetoka saa 1, sikuambieni kwa sababu ikana mimi lishanivuruga kichwa. Kwa hiyo niseme tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kukuona. Na niliongea na Dr. Ashili asubuhi alfajiri saa 10 nimempigia, akaniambia nitakujulisha. Kwenye saa 12:30 moja kasoro ndo akanipigia, bwana nimeongea na Mheshimiwa Naibu Waziri yuko airport anasubiri ndege. Hapo sasa ndio nikawa na uhakika na nikaanza kuambia wenzangu mgeni rasmi jamani ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, kaka yetu Exaud Kigahe. Kwa hiyo tunasema tunashukuru sana kwa kuwepo kwako, lakini tunashukuru pia kwa kuwepo kwako Mheshimiwa Kamishna Mkuu wa TRA. Si jambo dogo, taarifa ilikuwa ya muda mfupi, na ndio maana unaona tumpata shida na mkuu wa wilaya ya Ubungo, kwa sababu taratibu za mialiko ya wakubwa hawa ina siku zake za kumwalika. Sasa tulipata mtihani, tulipanga mkutano huo tarehe 19 Jumanne wiki iliyopita. Tarehe 16 akatokea maafa pale Kariakoo, tukalazimika kuusogeza mbele kuleta leo. Tena tulitaka ufanyike tarehe 29 ila tukakosa ukumbi kwa tarehe hiyo. Baada ya kutafuta tafuta ndio ikaonekana kwa mwezi huu tunaweza tukapata ukumbi hapa tarehe 25. Na ukumbi ulikuwa tufanyie Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere baada ya kuwa tukiacha ile tarehe 19 tuliambiwa nafasi tena iko tarehe 17 mwezi Disemba. Na wakati watu wanakwenda kwenye masikukuu na Christmas na nini, tukasema kwa haitufai. Ndio tukapata hapa kwa tarehe 25. Sasa waliko wa mwanzo ilikuwa kuwabadilisha tarehe tu. Kwa jamaa imebadilika tarehe kutoka ile ya 19 tumpeleka 25 kutokana na maafa haya. Sasa wengine ndio zigongana na ratiba zao zingine na nini, lakini wamejitahidi kuadjust ratiba wamekuja. Ila kwa mkuu wa wilaya ilibidi abadilike. Yule wa mwanzo alikuwa mkuu wa wilaya Ilala Mpogolo. Huku tunakuja wilaya mwingine hatuwezi kuhama naye mkuu wa wilaya yule kuja naye huku. Kwa hiyo kulibidi zianze taratibu zipa mpya za kumwalika mkuu wa wilaya. Ndicho kilichosababisha hata tusiweze kumpata mkuu wa wilaya leo, kwa sababu ikawa tayari kumechanganyika na kuonekana taarifa ya muda mfupi. Kwa hiyo mimi nasema nashukuru sana. Tunazo taasisi zilizothamini tayari wameshajitambulisha, tumewatambua hapa, si ndio jamani? Na namba za simu wametupa na tutazitumia kweli kweli. Lakini pia tunao Kariakoo pale, ilikuwa tufanye uchaguzi wa viongozi pale wa Kariakoo tarehe 20 siku ya Jumatano. Sisi tulikuwa na mkutano tarehe 19, alafu tarehe 20 tulikuwa na mkutano mwingine wa uchaguzi Kariakoo. Kwa hiyo mikutano ile imesogea mbele. Wa Kariakoo umeenda tarehe 5 mwezi Disemba uchaguzi.
Sisi wetu ndo tukapata nafasi leo. Sasa hapa tunao wajumbe wa kamati ya uchaguzi wakiongozwa na mwenyekiti. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi na wajumbe wake ya Kariakoo. Pale unaona kuna yule mwanaume ndio mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Yule ndio jecha wetu. Na yule pale, na yule dada pale Mariam, yeye ndio katibu wa kamati ya uchaguzi. Yule mwenyekiti anaitwa Kijogoo. Lakini tuna mjumbe Mzee Pera wa kamati ya uchaguzi. Lakini pia tumewaalika wagombea kwenye nafasi ya mwenyekiti. Kuna wagombea wanne. Mgombea aliondoka anayetetea nafasi yake Martin Mbwana, na ana wagombea wengine watatu ambao wanashindana nao. Tumewaalika wawepo hapa. Naomba msimame. Nyewe wagombea mmejificha, njoni huku. Tena mkae pamoja. Mzee Pera wapishe wakae pamoja. Lutindi na Abasi sogeeni huku. Na yule mwingine anaitwa Severini. Kwa kati yao wanne ndio mmoja atakuwa mwenyekiti wetu hapo tarehe 5 mwezi Disemba. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Yenga, na hapa yeye ni mwenyeji kwa sababu yeye ni naibu meya wa manispaa hii ya Ubungo. Kwa baada ya kushauriana sana, kwa sababu na sisi huwa tuna taratibu za kufanya mkutano wa mwaka, tukakubaliana tushirikiane kwa pamoja kuandaa mkutano huu ili kutekeleza agizo ya Rais la kukutana na wafanyabiashara wenzetu hawa wa Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Kamishna Mkuu wa TRA, kwamba kwa mkutano huu hapa leo itakuwa wamekutana na nchi nzima, kasoro hiyo mikoa minne ambayo haikubahatika kufika, lakini kwa kiasi kikubwa itakuwa wamekutana na nchi nzima. Kwa hiyo tuliona jambo jema sana sisi kwetu kushirikiana na wenzetu kuja kwenye mkutano huu ili kutimiza azma au maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuja kukutana na Wizara ya Fedha, Mamlaka ya Mapato TRA pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kukubali kwenu kushirikiana na sisi katika kuandaa mkutano huu. Na ndio maana ni kwa mara ya kwanza mkutano wetu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, huu ni mkutano wa 10, lakini kwa mara ya kwanza ndio tunafadhiliwa. Na mmoja wa wadhamini ni TRA. Kule nyuma jambo lilikuwa gumu kidogo kusikia mambo ya namna hiyo, au sio? Kwa hiyo tuone kama zama zinabadilika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utayari wake na kurekebisha hali iliyokuwepo huko nyuma kufikia haya mafanikio ambayo tunayo sasa ya sisi tunashirikiana na TRA kuandaa mkutano. Siku ambapo nilimwambia kamishna mkuu kwamba nitakuwa na mkutano tarehe 19, kwa tarehe 19. Akaniambia nitashiriki na nitachangia. Yaani kabla mimi sijasema ndio nilikuwa nataka kwenda huko huko. Ndio ikabidi sasa nieleze na haya mengine kutokana na ile scenario ya Mheshimiwa Rais siku hiyo wakati anapisha tungefanya hivi tunaonaje. Baada ya hapo tumeendelea kushauriana na akanipa msaidizi wake ambaye niwe nawasiliana naye moja kwa moja. Yuko wapi? Tukawa tunawasiliana sana. Na bahati nzuri sisi tulifanya ziara ya mikoa 18 huko. Wakati ya ziara hiyo tulikutana huko mkoani, alikuwa meneja mkoa. Kwa hiyo ikawa yani hizi amefia kwenye kidonda. Kwa hiyo hatukupata shida sana katika kurekebisha au mambo yarekebisha. Ila Mheshimiwa Kamishna, lakini hilo tutaongea hapo pembeni. Kuna jambo jingine kidogo. Kwa hiyo niseme nawashukuru sana wote waliohudhuria, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na hapa nataka niseme jambo moja. Na nilisema juzi pale Kariakoo. Tulipata maafa pale makubwa ya Kariakoo. Tumeona uwajibikaji wa serikali namna ilivyojitoa kwenye jambo lile. Naomba mtufikishie salamu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ajali ilikuwa kubwa, lakini serikali imeibeba kwa kila kitu. Mpaka mazishi Ya wale ambao wamepoteza maisha, serikali ilibeba gharama za ile mazishi. Pamoja na yenyewe inatumia gharama kubwa kuokoa watu na kusafisha ile eneo, lakini bado gharama zile ambazo zinatuhusu sisi kama familia bado wameendelea kuzibeba wao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake. Wakati nikiwa pale juzi waliniuliza bana, walitaka kunioja waandishi habari wakati nafika kwenda kuangalia pale. Siku mbili baada ya maafa. Nikamwambia subirini kwanza niende kule chini ndio tutapata cha kuongea. Niliporudi nimeona ile kazi, maana kwa walinipeleka mpaka wakitaka niingie kwenye shimo. Mwenyekiti, huko kwenye mitandao inayoongelewa huko. Sasa kwa sababu umekuja wewe mwenyekiti wao, tunaomba tuingie kwenye shimo hili. Huko ndani kuna nini? Sasa unawasikia unaongea hao au wanatoboa. Tumetoboa ukuta huu hapa kutoka kwa nyumba ya pili. Tumefika kwenye chumba cha kwanza tumetoa watu. Kwa hiyo tumetoboa ukuta mwingine, tumekuta chumba kingine cha pili kina watu. Tumekuta cha tatu. Sasa hivi wanaingia chumba cha nne, wanatoboa ndani kwa ndani. Nikamwambia huko mimi siendi. Nimeshukuru bana, mimi huko nimeshaelewa. Kwa sisi tuliona ile kazi iliyofanyika pale mpaka kupatikana wale watu hai ambao wanazidi 90, si habari ya masiala, ni jambo kubwa sana limefanyika. Tunavishukuru pia vikosi vya uokoaji pamoja na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo imefanyika mpaka tukaweza kupata watu 90 ambao wamesalimika. Vinginevyo hali ingekuwa mbaya zaidi. Sasa pale nilisema neno moja. Siku moja kabla mimi kwenda pale, mwenyekiti wa Kariakoo alitoa shukurani kama hivi kumshukuru rais na vile vyombo vinavyookoa. Kwenye mtandao mtu mmoja akasema wao ndio kazi yao. Pale nilisema kwamba sisi huko zamani, acha vijana wa sasa hivi, sisi wa zamani sisi mnatuita age go na nyinyi mnajiita Gen Z. Sisi age go. Sasa sisi age goes tulikuwa tunapata mafundisho mara tatu. Kwanza tunapata mafundisho kwa viongozi wa dini. Sisi Waislamu tunakwenda madrasa. Kule tunafundishwa shukuru kila jambo, liwe jema liwe baya, kila kinachokuja unasema alhamdulillah. Tunashukuru kila jambo. Alafu tunafundishwa walimu wa hizi shule zetu za kizungu na wazazi. Wazazi wanakuambia unatakiwa ushukuru kwa kila mtu anayekupa kitu au kukutendea jambo jema. Sawa sawa, eh? Na ndio maana hata ukipokea ada, baba anapokupa hela ukalipe ada unashukuru. Mimi nanunua mchele, mboga nini, alafu chakula nikuta mezani nikila nikimaliza namshukuru mama. Uongo kweli? Ndivyo utamaduni wetu. Golikipa wa Yanga siku moja alikadaka penalty ya Azam kule, wachezaji wenzao wakaenda wakambeba. Na yeye analipwa mshahara. Kazi hiyo hiyo. Wakambeba wakavuka naye bahari, wamembeba mpaka Dar es Salaam. Kwa sababu alisave penalty. Si ndio bwana, wakapata kombe. Ni wajibu wake. Haijawahi huko nyuma neno asante au shukurani likawa baya. Ila siku hizi wapo watu hawataki kushukuru na hawapendi kumuona mwingine akishukuru anapotendewa jambo jema. Hii kwetu tuseme sisi watu wazima ambao mambo ya zamani hayakuwepo, tujaribu kuelekeza vijana na kuwafundisha kwamba haya huku wanakokwenda sipo, au sio jamani? Tukitendewa jambo moja lazima tushukuru. Kwa hiyo mimi nasema tunawashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa tukio lile la Kariakoo. Lakini pia kama sisi wafanyabiashara tunajua mambo yaliyokuwepo miaka 5 6 huko nyuma, lakini tunajua mambo yaliyoko sasa. Tunajua nafuu iko wapi. Pia tunamshukuru kwa hatua mbalimbali zilizochukuliwa za kurahisisha ufanyaji wa biashara na kukuza biashara. Kwa haya machache niseme asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.